Nje. Leta begi, leta begi, leta begi.
Hem, tulieni kwanza. Hem, ngoja.
Shika begi lako. Sikiliza, humu ndani hatutaki tena kukuona.
Hizo sasa mnanifanyia roho mbaya. Mjue mnafeli, mimi mwenzenu hapa nishapokea mshahara hapa na 3,000 mfukoni. Nyie hamtaki kupaka lipstick. Eti mke wangu hutaki kupaka lipstick.
We koma.
Sikiliza sasa shemeji, huo ni ubaya. Hujui mimi ni binadamu tunapita tu. Wewe unafikiri ni rahisi kuliachia jengo kama hili? Yaani kitu ambacho hamkijui, hili jengo na babangu kahusika kwenye ujenzi. Alikuwa anaitwa Juma. Juma mchota maji mashuhuri, alichota maji akaleta humu. Alafu sikiliza mke wangu, mimi tukirudiana na kuna hiki 3,000 changu nimezunguka.
We
Sasa nikuelekeze, nimezunguka nyumba zote tatu, sijazunguka nyingi, ningepata 30. Na kupeleka kwa Msa Shonza unapata nguo kali Tunduma, tunaenda kwa miguu tena. Sikiliza, turudiane.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja mwanangu. Unataka kurudi ndani au sio? Unataka kurudi ndani kama nani?
Kama mme wake na huyu.
Kama mume wake. Sasa sikiliza, wewe mke wako ulimkataa na ikakukataa. Sikiliza. Kama unataka kurudi
Eti baby.
koma.
Sikiliza, kama unataka kurudi ndani, unarudi ndani kama mke wangu, twende.
Hiyo basi sasa tuache. Baby tumerudiana eh.
Sikiliza mwanangu, sawa?
Mbona mko serious?
Wewe nenda ndani. Na wewe nenda ndani. Sikiliza mwanangu, tafuta pa kwenda, sawa? Hapa mjini uking'ang'ania ng'ang'ania kwa watu utapakatwa. Utafanyaje?
Utapakatwa.
Alafu ukipakatwa utakamiwa.
Utakamiwa. Nisikilize, sio vizuri hivyo, mimi nikuchane tu. Sio vizuri kumfukuza binadamu wenzenu. Na mtanikumbuka kwa mazuri si mabaya.
Hauna subiri.
Nioneni wa nini? Wenzenu wanawaza atanipata lini.
Hauna kwenu. Wapi? Hauna kwenu.
Ningekuwa hapa.
Nenda kwenu utapakatwa.
Oa shemeji, mimi sikufichi.
Shemeji yako nani? Shemeji yako nani?
Sasa si wewe shemeji au?
Shamba nini wewe? Tafuta pa kwenda na ukiendelea kukaa hapa na kuitia mwizi.
Tumefika mbali shemeji, hadi tunaambizana wezi. Wewe siwezi kukubali kutoka kwenye mjengo kirahisi rahisi hivi. Shemeji, shemeji, twende tukanunua manyanya chungu. Allah! Kazingua. Kashaloki. Ndipo Sterling alipoamua kurudi Mtwara kwenda kulima korosho. Jinjiki jinji. Akafikiria na 3,000 mfukoni, atenda hata kanunue hata bagia bagia njiani, atembee kwa miguu hadi Mtwara. Jinjiki jinjiki jinjiki. Sterling nalo safi. Akasema siwezi kuacha mjengo kirahisi hivi. Hivi kweli nirudi Mtwara kweli nikalime mimi? Na ni kirahisi rahisi tu hivi. Mimi napenya. Napenya bana. Hivi ile geti kwani nikivunja kwani shingapi? Rudi kweli Mtwara hivi hivi kirahisi.
Baba mkwe.
Mama mkwe.
Vipi tena baba?
Shetani ameingia. Aye. Mama mkwe, shikamoo kwanza.
Marahaba baba, vipi?
Safi.
Mbona hapo nje kuna nini?
Wamenifukuza vijana wako.
Nimekutimua? Nyumba wanakufukuzaje? Nyumba ya kwao ya kwangu?
Kwani mama mkwe si nyumba yako?
Ni yaani nawaka nyumba ya kwangu, hatimiliki ya kwangu, natakiwa kurudi ndani, huwezi kuondoka hapa.
Na timiliki unayo?
Ninayo babangu, kwa sababu nyumba ni ya kwangu, ndio maana hati ninayo.
Si geto lako hili. Kwa unaingia tena.
Unaingia baba, haiwezekani wakufukuze, unaingia ndani.
Oya! Kwa mara ya pili Tom and Jerry in this house. Mama usihangaike hata kunibebea begi.
Ingia babangu.
Kwa makini, tumetumia energy nyingi kumfukuza mlugaluga wako. Umesikia? Sasa nengeneka umlete tena mlugaluga wako kwenye nyumba afu uone. Nakutia makofi wewe na mlugaluga wako afu na wenyewe nakufukuza.
Kila siku namsema huyo asikie. Mwanaume mwenyewe kwanza tu aeleweki, mara anywe hapa, aache hapa, mara sijui.
Asante mama. Mama njoo kwanza tuwatambie wanao wajue nimeingia. Oya! Kwenye mjengo tena nimerudi. Shetani na mama mkwe wake wanaingia. Shetani na mama mkwe wake kamrudisha magetoni. Walizani nitakufa, kumbe mimi sijaondoka na bado nakuja ndani. Mama mkwe, ingia mama, nisharudi kwenye mjengo. Huyo. Toka ndani humo. I'm coming back. Tom and Jerry. Yes, moment. Nimerudi tena kivingine. Yaani sasa ni tofauti na mwanzo. Vita iko pale pale, fujo pale pale. We ni Tom, mimi ni Jerry. Yaani hapa ni ndani kuna ntiti, nje kuna ntiti. Alafu nifutafuta viatu mzee. Nimekanyaga kule kinyesi uliponifukuza vibaya. Futafuta basi hapo.
Na bwana wako anapata dharau.
Mwanangu unaita dharau, si ndio?
Futa kiatu babu.
Wewe unaona shindwa kumtoa.
Wewe ungeniangusha wewe.
Una faida gani sasa kwenye nyumba? Hata ukianguka una faida gani?
Ungeniangusha. Poa bwana mdogo, kanichemshie maji.
Sikiliza mwanangu, unachukua tumudu au sio?
Wewe unasemaje?
Unaita lugha lugha, si ndio?
Unasemaje?
Leta begi lako. Shika begi lako, shika begi lako. Toka nje, toka nje. Hapo wewe, toka nje. Nakusikiza mwanangu, wewe kuliko tena mwanangu, umesikia?
Endana na mwenye nyumba.
Mama shikamoo.
Shikamoo nini? Mnamfukuza huyu amekuweje?
Hamna, huyo anazingua.
Huyu nini? Anazingua nini?
Haya baba.
Chukua begi peleka ndani.
Shika begi peleka ndani. Ai, mama kanipiga. Yaani hapa ndo napata neema ya kupenya. Ndo nimepenya nimeingia kule chumbani. Oh, anadabangula. Yaani picha linaanza. Umeona alivyokaa kwanza msikini nani? Unasema yeah, yes I don't understand baby mama and Tecno F1 Galaxy no Samsung Pro Max. Hapo unaingia sasa hiyo one night unaenda kumdabangula, unadabangula, unadabangula. Anakuwa anakusifia, ah baby unajua kumbe mkeo anafaidi, na unaitikia. Yaani hapa baby hata hivyo naumwa ningekupiga haya. Anaitikia kwa mbali manne. Ngoja naweza nikapata upenyo, hakuna mtu, naweza nikapata upenyo wa kushikashika nikawa nimebahatisha.
Babu, kuna nini hapa?
Nilikuwa na nani na uaua mbu huyu
Unauaua mbu? Ah, huyu mtoto naye amelala mke sana. Baba mkwe tabia sijaipenda kabisa. Baba mkwe, hizi tabia gani za kuchungulia watoto wamelala humo, unachungulia hapo dirishani?
Sasa kwani nilikuwa nachungulia wapi? Mimi nilikuwa namuia mbu, nimeshika hivi nimepiga mbu, nimemuua.
Unaua mbu mchana kweli baba mkwe?
Ah, tatizo lenu nyie mama mkwe, mimi ni sijai kufanya hapa wema ukaonekana. Mimi nikifanya kitu chochote mbaya na wewe umekuja juzi tu hadi umenirudisha kwenye mjengo na niona mimi mbaya.
Mimi nimekaa hapa kwangu, wewe mimi kukaribisha kukaa hapa kwangu nimefanya kosa mimi?
Hamna kosa.
Mm? Au unataka nikutoe kwenye nyumba yangu ndio utafurahi? Ndio hivyo unataka?
Sasa mama mkwe unanifukuzaje mimi kwenye mjengo kama huu, jengo la kifalme kabisa hili? Hili nikijaga watu wanakuwaga najua kwetu kuna maduku maduku, ndo maana sitaki kurudi kwetu.
Sura yako inahesabika kabisa, mimi nakwambia ukweli. Nina kazi ndio nikupe huku ndani.
Haya mama mkwe, hamna shida. Ila sema mama mkwe na umebarikiwa. Haya twende. Baadaye nitakuja kuchungulia tu. Leo nataka kila mtu ajue baba nani, mama nani. Waambie wanao. Mbona hawaitikii? Mbona hauitikii uko busy na
Mimi sipendi dharau, unajua mimi sipendi dharau.
Hebu mwache mwenzio huko.
Huyu analeta dharau huyu.
Sasa uitikii nasema ina maana usikii au?
Usilete dharau mimi.
Haya, tunaacha. Aisuru. Kiingereza hicho mtajua wenyewe. Nataka nianze kutambulisha. Tanza na mkono wangu wa kushoto, kisa nitamalizia wa ubavuni. Umeelewa? Sijui hiyo point kijana. Usijikute una ndevu kazani, si hatuna ndevu, shika shika ndevu. Ai! Unanifinya kidevu. Inatakiwa mjue leo baba ni nani, mama ni nani. Mmenisikia? Itikieni. Sawa mke wangu.
Sawa.
Wewe mbona hauitikii?
Wewe sipendi dharau, unajua wewe unaletea dharau. Na kuangalia muda mrefu unaletea dharau.
Mwache mwenzako huko. Hujui ni babako huyu.
Mimi baba yako, kuwa na heshima.
Jiangalie.
Hebu mke wangu rekebisha, rekebisha. Umesikia sasa? Ndio maana mimi mke wangu nakwambia kila siku, huyu mtoto anadharau, tumfukuze, unang'ang'ania. Nisikilize nikushauri kitu, sawa? Mimi nilikuwa na wazo, kwa sababu huyu kijana wako ni mtukutu, ni mjeuri. Nilikuwa na wazo tuiuze hii nyumba yote
Alafu wewe sikiliza mwanangu, unajua unakunya pumba tu kila muda hapa na kuangalia tunakunya pumba. Uze nyumba, nyumba inakuhusu wewe. Inakuhusu?
yako.
Wewe nyumba inakuhusu?
Hebu mwambie mke wangu.
Bi mkubwa, ongea na mtu wako, sawa?
Nyumba ni ya kwangu, lazima nyumba iuzwe.
Nyumba ya kwako hii.
Nyumba ya kwangu, hati imeandikwa jina langu. Hakuna mtoto aliandikwa jina lolote kwenye hii nyumba.
Sasa mbona unaneng'eneka?
Naomba ukae utulie.
Acha shobo shobo kwa wanaume. Wanaume si tunajiamini. Yaani mimi nikidabangula mtu ananisikiliza anachokifanya.
Achana naye mume wangu, endelee.
Hebu ngoja niendelee. Umesikia sasa? Tukishaiuza hii nyumba, tunauza makabati yote, maeneo haya yote, kila kitu hapa tunapiga bei pap. Tukishauza tutapata so chini ya milioni 100, si ndio hivyo mke wangu?
Ndio hivyo mume wangu.
Tukipata milioni 100 tunachukua 50,000. Tukishachukua zile 50,000 tunampa huyu kijana wako akapange, apambane na maisha. Atapanga hata chumba cha 8,000 kule Mbagala.
Baada ya hapo sasa inakuwa imebaki milioni 9, milioni 100, ni mia, milioni 99 na laki 9 na elfu 99 na elfu 50. Ndio hivyo. Ile 99,050 na kata 20,000 nakupa, unaenda kuweka makope yale, na wewe unakuwa ukikaa kwenye kibajaji au kwenye kibodaboda macho yanakuwa yanapepea hivi. Umeelewa sasa?
Nimekuelewa.
Nikisha kuweka hivyo mke wangu, naamua kukuacha. Naoa binti yako huyu.
He?
Sasa unashangaa nini?
Tena? Hapana, unitendei haki. Ulianza na huyu, ukaja kwangu, tena binti. Wewe mwanaume, mbona sikuelewi?
Tulia sasa, bado.
Nifanye kosa mimi kurudisha humu ndani ndio kosa langu mimi?
Mbona bado sijamaliza unanikatisha, sisikilize.
Hapana, mimi sitaki.
Haya, tuachane nayo, nisikilize sasa.
Sitaki kabisa. Sikubali.
Baada ya hapo sasa, hiyo ukinikabidhi pap kibegi cha hela, nakusanya watoto wangu hawa na huyu mke wangu huyu, tunakutoroka tukutelekeze ya kutandike maisha, ujue kielele chako cha kunenepa nenepa ovyo.
Jamani, jamani, jamani. Umesahau surprise ambayo nilikuwa nataka kukufanyia mume wangu.
Basi nilikuwa nimesahau, acha tu relax, tutakuwa wote baby, usijali hayo mambo. Alafu na akiwa anaongea babako usimwangalie hivyo, unaweza ukala makofi.
Wewe unamwangaliaje hivi babako wewe? Ndivyo nilivyokufundisha.
Haya, mke wangu mwache, ongea sasa kile tulichojadili, ulichoniambia ni surprise. Waambie basi.
Au yameisha mume wangu, nimekusamehe.
Haya.
Nina jambo nataka niwa surprise wanangu, si ndio? Wanangu nataka niwa surprise kitu.
Ndio. Itikia basi na wewe unakaa tu kimbwela mbwela.
Oh, usinipige mwanangu, usinipige.
Mume wangu, mimi surprise yangu nataka nikufungulie grocery.
Oya, mmesikia wanangu? Anataka afungue nini?
Bro sana.
Grocery.
Oa, nyinyi watoto wangu wote watatu siwezi kuwaacha hivi hivi. Hiyo grocery yani ni tulalewa, hatuuzi bia, haitoki bia, ni zinaingia bia, zinanywewa bia, tunakaa sisi. Wewe utakuwa unakaa pale kwenye kakiti, tunakutafutia kakiti kakuwa tunakusukuma hivi binti yangu, unako unaserereka tu. Wewe ni bia, mitungi mitungi mitungi. Umesikia mwanangu? Wewe mitungi tu, misosi, chips. Alafu wewe sasa utakuwa muosha glasi, msafisha glasi na kwa nini nini. Wewe utakuwa kapteni wa kuhakikisha watu tumepata bia, unakuwa unatembeza. Kuna wale wadada wanakuwaga na viatu mchomoko vile wanapita pita hivi, ndio utakuwa wewe. Na wewe nitakufanya kama tishu, unakuwa unanifutafuta hivi nikimaliza kunywa bia, sijui umeelewa. Alafu kijana wangu pale, sijui nikupe ubodyguard, sijui nikupe nini, eti mwanangu ona shaurije, nimpe nini?
Huyu hapa. Huyu inatakiwa apewe supplier.
Unawashwa eh?
Safi safi. Wewe ukiwa supplier baba, unakuwa unaleta bia, na tena hatukupi gari, sijui tukutafutie fuso, tunakununulia kibaskeli. Yaani unakuwa kwichu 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 kwichu, na zifike kwa wakati.
Sahihi.
Ukichelewa chelewa umefukuzwa kazi, sijui umeelewa. Na huu mjengo unakaona kakadukuduku hapo, unasemaje mwanangu?
Kwa usinishike.
Alafu
Wabi mkubwa, wabi mkubwa, ongea na mtu wako vizuri. Utatoka damu sasa hivi.
Jamani mume wangu nini? Huyu mtoto nilishakwambia nilipeleka kule nilipopeleka kipindi kile.
Mirembe.
Achana naye huyu.
Saa mama, sikiliza nikwambie bebi wangu, na nikushauri tu, kwa kuwa kashakuwa mjeuri, acha tumtimue kwenye mjengo. Haya kijana, kwenu muda wako umeisha.
Unajua mimi